Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Precious Peter Mitimingi. Mimi ndio firstborn wa familia hii ya Peter Mitimingi. Hallelujah. I have a few words before I get to read this.
Ninayo maneno machache kabla sijafikia kusoma karatasi yangu.
Peter Mitimingi kama wote mnavyomfahamu au mnavyomuita, mimi nimezoea kumuita Daddy au Papa, so I'll just say Papa au Daddy in that sense. Well, Papa was a great man. Mimi binafsi nilikuwa najivunia sana. Nilikuwa nikienda shuleni, I was proud of saying that I am Peter Mitimingi. Alikuwa na nguvu ya kusema, alikuwa anawekeza nguvu zake zote kuhakikisha kwamba kile anachokipanga kinatimia. Imeandikwa Mchungaji Mwalimu Dr. Peter Mitimingi. Now, tafsiri yangu mimi inakuja kwenye haya majina mawili, Peter Mitimingi. It's spelled as Peter kama unavyoona, lakini inasikika kama Peter, Peter, Peter njia, Peter hapa. Ni miti mingi. This means it can be a jungle, a forest. Ni miti mingi. Na yeye kwa jina hili aliyopewa na wazazi, naamini kwamba ni jina limetoka kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu inaonyesha uhalisia wa mambo, ni jinsi gani, jinsi jina lake mwenyewe ameliishi jina lake mwenyewe kwa namna gani. Jina hili limesema Peter Mitimingi kwamba yeye Peter, Peter, hakikisha kwamba unapita katika miti mingi. Make sure you pass through the forest, through the jungle. Utakutana na vikwazo, utakutana na wanyama wakali msituni, lakini agizo langu kuu kama Mungu ni kwamba pita miti mingi. He is gone now, nimebaki. I am the father of the family.
Yeye baba ameondoka, nimebaki mimi ndiye baba wa familia.
And na yeye pia ameniachia agizo kutoka kwa Mungu kwamba precious my son, pita miti mingi. So kama yeye alivyoweza kupita kwenye ile miti mingi akaweza kumaliza safari yake, na mimi pia nitahakikisha kwamba ninapita miti mingi kwa kasi aliyoenda nayo, kwa nguvu aliyoenda nayo. I will do more.
Nitafanya zaidi.
These last moments, my dad alikuwa very close akijaribu kunionya hapa. Ananiambia, "Precious, no, that's not how we do this. Precious, no, uh-uh, no." Alikuwa mkali sana. For those who know my dad, my dad alikuwa mkali, alikuwa hataki mchezo mchezo. So nashukuru na nina furaha. It pains, lakini right now I can say kwamba nina furaha moyoni. Kwa sababu gani? Kwa kazi aliyokuwa anaifanya, kwa vile alivyokuwa anaishi maisha yake, nina uhakika 100% sasa hivi yuko mbinguni. Marehemu Dr. Peter Mitimingi alizaliwa mwaka 1975 mkoani Tabora. Dr. Peter Mitimingi alikuwa mchungaji, mwalimu, mshauri na msaikolojia, yani counseling psychologist. Alipata elimu ya stashahada ya elimu ya Kikristo, Diploma in Christian Education, katika chuo cha ICM Seminary, Kenya, na kisha kupata shahada ya kwanza ya Biblia na Theolojia, BA in Bible and Theology, katika chuo cha Africa Theological Seminary, Kenya. Alipata shahada ya uzamili ya ushauri na saikolojia, MA in Counseling Psychology, katika chuo cha Uganda Christian University na kupata shahada yake ya uzamivu PhD kutoka Africa Graduate University, Sierra Leone. Dr. Mitimingi alikuwa mchungaji na mkurugenzi mkuu wa huduma ya The Voice of Hope Ministry Tanzania.
Alikuwa mwanzilishi na mchungaji kiongozi wa kanisa la Warehouse Christian Center, WCC. Alikuwa mwalimu na mkufunzi wa semina na makongamano mbalimbali ya Kikristo na ya kijamii nchini Tanzania na nchi mbalimbali ulimwenguni. Alikuwa mzungumzaji, yani public speaker, katika vyombo mbalimbali vya habari. Alikuwa mwandishi wa vitabu mbalimbali vya mafunzo ya neno la Mungu, mahusiano, ndoa, ushauri nasihi, na ameandika vitabu zaidi ya 40. Alikuwa mratibu na msimamizi wa huduma za kimataifa za uongozi kama Equip International Ministries ya Dr. John Maxwell na Global Leadership Summit ya Dr. Bill Hybels, USA. Alikuwa mshauri wa kisaikolojia katika mashirika ya kimataifa kama shirika la USAID, Konterra Group, Interera Group International ya USA. Ni mshauri katika moja ya taasisi ya serikali ya Marekani, United States Institute of Peace. Alikuwa mwalimu wa shule za ushauri wa kibiblia na ushauri wa kisaikolojia. Pia ni mwalimu katika baadhi ya vyuo vikuu. Marehemu mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi aliugua ghafla siku ya Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 5 2020 na kupelekwa hospitali ya taifa ya Muhimbili na kufariki siku ya Jumapili tarehe 3 mwezi wa 5 2020 akiwa anapata matibabu. Marehemu mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi ameacha mke na watoto wanne. Huu ndio mwisho wa wasifu wa marehemu mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Asante.
Mtazamaji, huyo ni mtoto firstborn wa
Just
Karibu.
mtumishi wa Mungu mchungaji na mwalimu Dr.
before I go,
Peter Mitimingi.
Daddy siku zote alikuwa anasema kwamba mtu akifa katika Bwana hatutakiwi kulia. Kwa nini? Anasema kwamba tunachotakiwa kufanya ni kwamba tusherehekee. Inabidi tufurahi. Kwa nini? Kwa sababu hajafa. Let me help you understand this. Hajafa. Kwa sababu gani? Yuko kwa Baba, and that is eternal life, uzima wa milele. So you cannot say kwamba Peter Mitimingi amekufa. Hapana, yeye sio marehemu. He is living with God for eternity. So nataka kuwafariji marafiki, ndugu, jamaa mlioweza kufika mahali hapa, mliopo na mnaosikiliza au mnaotazama huko nje, ya kwamba jitieni moyo.
Anaishi na Mungu milele.
Kilichobakia ni sisi kuyaishi yale maneno ambayo alikuwa anatuhubiria kila siku. Vijana, I know ameinvest sana. I remember kuna kipindi I was supposed to go to school, nilikuwa natakiwa niende shule, lakini ilibidi nichelewe kwenda shule for 2 weeks kwa sababu tulikuwa tunaandaa semina ya vijana. So ilikuwa inahitajika hela nyingi sana, na my dad always alikuwa anasema kwamba Mungu kwanza. Ukimtumikia Mungu atasumbukia matatizo yako. Ukimtumikia Mungu vingine vyote utapata. Hata moja ya maneno yake mwisho ya Jumapili ngapi alizopita alikuwa anasema hivyo kwamba mtumikie Mungu, toa kwa Mungu na yeye atasumbukia matatizo yako. Haleluya. Mungu awabariki.